Elimu kwanza kabla ya kusema na kutenda.
Hakika ya hii mali ambayo mimi na wewe tunamiliki imegawanyika katika njia kuu nne. Akasema Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kwa kwanza kugawa hayo makundi, akasema kundi la kwanza ni abdun razaqahu Allahu malan wa ilman fahuwa yattaqi fihi rabbah wa yasilu rahimahu wa ya'lamu lillahi fihi haqqan fahadha biahsan almanazil. Ndugu katika imani, Mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama kaanza na kundi la kwanza, kasema abdun razaqahu Allahu malan, ni yule mja ambaye karuzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala mali. Yani hapo mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anaanza sasa kugawa yale makundi aliposema innama dunia, hakika ya dunia, li arbaati nafarin, inavyo vigawanyo takriban vinne. Ndo ameanza sasa kuvigawanya. Anasema kigawanyo nambari moja, abdun razaqahu Allahu malan wa ilman fahuwa yattaqi fihi rabba. Kigawanyo cha kwanza ni yule mja ambaye razaqahu Allahu malan, karuzukiwa na Allahu subhanahu wa ta'ala mali, wa ilman. Lakini hiki kikundi cha kwanza, kundi la kwanza limepewa vitu takriban viwili. Kwanza kabisa kapewa na Allah subhanahu wa ta'ala mali, lakini pia hakuishia hapo, Allah subhanahu wa ta'ala akamtunuku pia na ilmu. Sasa hebu tuangalie huyu mtu hivi vitu kavitumiaje? Fahuwa yattaqi fihi rabba, baada ya kuwa mtu huyu amepewa mali na Allah subhanahu wa ta'ala, akapewa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala, fahuwa yattaqi fihi rabba, basi ayuha alahibba, mtu huyu kajua haya ni neema min Allah, ni neema kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi akawa ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia elimu yake, lakini kupitia mali zake ambazo karuzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa yasilu rahima, lakini pia mtu huyu kapewa riziki, mali na Allah subhanahu wa ta'ala, kapewa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala, akawa ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia mambo haya mawili ambayo karuzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, ambayo ni riziki, ambayo ni mali, lakini pia na ilmu. Wa yasilu rahima, lakini mtu huyu kuruzukiwa vyote hivyo haikuishia hapo, kamcha Allah subhanahu wa ta'ala, lakini akaongeza na kipengele ambacho ni muhimu, wa yasilu rahima, akawa ni mwenye kuunga udugu na ndugu zake. Unayo mali, tambua hiyo ni sababu ya wewe kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kwa kufanya yale ambayo anaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Unaelewa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala wewe amekuhimiza kutoa chochote katika mali zako, unalijua hilo na ukawa ni mwenye kufanya, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakuruzuku wewe na ilmu ukawa ni mwenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kupitia elimu yako, lakini pia ukawakataza watu kunako mambo maovu kupitia hiyo ilmu ulionayo, ukaendelea wa yasilu rahima. Haukuishia hayo tu kwamba unamcha Allah khalas yanatosha, la, bali ukasema naunganisha na udugu. Ayuha alahibba, ndugu katika imani, tambua kipengele cha kuunga udugu ni kipengele muhimu sana ambacho amekizungumzia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mtu huyu ameruzukiwa mali na Allah subhanahu wa ta'ala, amepewa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala, akajua kuwa haya yote ni sababu ambazo nimepewa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili niweze kuunga udugu na ndugu zangu.
Haijalishi ni Muislamu ama sio Muislamu, ili mradi tu ameshakuwa tayari ni ndugu yako, baba mmoja mama mmoja, basi tambua kuwa wewe haifai kuweza kukata udugu na mtu huyo. Haki zote kama ndugu inatakana apewe, labda yakija masala ambayo yanaingiliana na masala ya ibada, hapo ndipo uingii. Lakini mambo mengine yote yaliyobaki, unaelewa kuwa huyu ni ndugu yangu na ni wajibu juu yangu kuweza kumsaidia kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuweza kuendeleza kudumisha huo udugu. Lakini ndani ya hiki hiki kipengele ukumbuke na ujue kuwa hakika watu ambao ni wenye kukata udugu Allah subhanahu wa ta'ala anawachukia. Wa ya'lamu lillahi fihi haqqan fahadha biahsani almanazil. Lakini ndugu katika imani, huyu mtu ambaye karuzukiwa mambo yote hayo, ambaye kapewa ilmu, kapewa riziki, wa ya'lamu lillahi fihi haqqan, akajua kuwa mambo yote hayo hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ana haki kwenye hayo mambo. Anajua Allah subhanahu wa ta'ala kanipa hii ilmu, ninaswali namna gani? Ikifika wakati wa kutoa zaka habakhilii kuficha mali zake, la, bali anaziweka hadhir, anazihudhurisha, zinahesabiwa, kila ambacho kinatakikana kutolewa kinatoka, kwa sababu tayari anayo ilmu, karuzukiwa ilmu na Allah subhanahu wa ta'ala. Basi mtu huyu kwa kuwa tayari ana hiyo elimu, basi anakuwa ni mwenye kutoa hiyo mali yake, na anatambua kuwa hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala ana haki katika mali zangu. Lakini aidha akawa ni msomi naye pia anaelewa kuwa hakika ya hii ilmu ambayo nimepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, watu wengine wana haki ya kuipata, basi akawa ni mwenye kufikisha elimu hiyo. Fahadha biahsan almanazil. Basi watu wa namna kama hiyo wanaotambua kuwa hiyo riziki mali wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanaotambua kuwa hiyo elimu wamepewa na Allah subhanahu wa ta'ala, basi yote hayo wakatambua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana haki kwa mambo hayo, basi anasema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, fahadha biahsani almanazil, na hili ndilo kundi ambalo ni bora zaidi. Yani wewe sio mali zako waficha, la, bali unawasaidia maskini, unatoa ndani yake sadaka, unasaidia wajane, unajenga masajid lillah, unajenga misikiti ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kupitia mali yako hiyo hiyo unafanya da'wa ya Allah subhanahu wa ta'ala inakuwa ni yenye kuwa mustamir. Basi ujue kuwa hakika ya wewe uko katika kundi ambalo ni bora, ndugu katika imani. Basi yanifaa mimi na yakufaa wewe kuweza kuwa katika hili kundi nambari moja, kama umeruzukiwa vyote viwili, na aidha ukawa umeruzukiwa moja ya hivi viwili ambavyo tumeviona hapa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amekupa riziki ambayo ni mali, basi uhakikishe kuwa mali zako zinafanya matendo ambayo yanaridhia Allah subhanahu wa ta'ala. Yaani unatambua kuwa hakika ya Allah subhanahu wa ta'ala katika mali zangu kuna haki ya Allah subhanahu wa ta'ala unatoa, basi tambua kuwa wewe unajiweka katika kundi ambalo ni zuri, ambalo ni hili kundi la kwanza. Lakini pia ukawa ni mwenye ilmu yako, ukaisambaza hiyo ilmu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ukasema hii ni ilmu ambayo nimeruzukiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, yani pasa mimi niitoe, basi nawe ujue kuwa unajihakikishia kuwa katika kundi ambalo ni bora. Kundi namba mbili, anaendelea kusema mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, abdun razaqahu Allahu ilman, mja ambaye akaruzukiwa elimu na Allah subhanahu wa ta'ala, walam yarzuquhu malan, lakini Allah subhanahu wa ta'ala Kipengele namba 2, mtu huyu akawa hajampa mali, wa huwa sadiqu niyya, lakini kuwa Allah subhanahu wa ta'ala razaqahu ilman faqat, amemruzuku elimu tu. Allah subhanahu wa ta'ala kampa elimu. Asa yeye hakusema kwa kuwa Allah subhanahu wa ta'ala hajanipa mali, inni atruk, hakika yangu mimi naacha. Kwa nini? Ma razaqani Allah almal, Allah subhanahu wa ta'ala hakuweza kuwa ni mwenye kuniruzuku mali, kwa hiyo naacha. La, bali yeye amekuwa ni mwenye kuendelea kufanya kazi ya Allah subhanahu wa ta'ala kupitia elimu yake. Basi wa huwa sadiqu niyya yaqul, na mtu huyu Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa amempa elimu na hajampa mali, basi yeye akawa ni mwenye nia iliyokuwa nzuri, na huku akisema lau anna li mala, lau anna li malan, hakika yangu mimi ningelikuwa na mali, la amiltu biamali fulan, na mimi Allah subhanahu wa ta'ala angelikuwa ameniruzuku mali, basi na mimi ningelifanya kama ambavyo fulani anafanya. Yani yeye labda hajajaliwa kupewa mali na Allah subhanahu wa ta'ala, lakini amepewa ilmu. Kazi ya ilmu anaifanya, lakini yako yale ambayo yanahitaji mali, anasema na mimi ningelikuwa nina mali kama fulani, basi ningelifanya. Basi mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama anasema mtu huyu fahadha biniyatihi, na mtu huyu analipwa na Allah subhanahu wa ta'ala kutokana na nia yake ambayo aliyokuwa nayo, na wala yani ujira unakuwa ni sawa sawa kwa yule ambaye anafanya kwa mali zake, lakini na huyu ambaye yeye ana elimu anafanya tu kile kikomo ambacho kinahitaji elimu tu, kile ambacho kinahitaji mali yeye hana, lakini akawa ni mwenye kutamani akisema lau anna li mal, ningelikuwa nami ni mwenye mali, la amiltu, ningefanya kama ambavyo anafanya fulani. Fahadha, basi mtu huyu kutokana na nia yake, fajruhuma sawa, anakuwa sawa na yule ambaye anafanya kupitia mali zake.
Unatazama Amani TV Online, amani kwa wote.